Mtaji wetu sisi ni wingi wa mashabiki tulionao katika nchi hii na katika region nzima hii ya East Africa. Hope watatuunga mkono, watakuja kutusupport. Na tumekuja na War in Dar kwa sababu moja tu, kutia nguvu hii mechi, kuwapa hamasa washabiki na wachezaji wetu. Hatukuwa na nia nyingine. Wako waliotafsiri War in Dar ni kwamba kama vita hivi ya bunduki. Hapana, hapana, hapana. Ni 90 minutes battle. 90 minutes battle. Yani pale katika dakika 90 nataka hamasa kwa wachezaji ishtadi iingie, kwamba waone sasa hakuna lingine isipokuwa ni kufuzu kwenda group stage. Hatukuwa na maana hasi, maana yetu ni chanya kabisa kabisa, kueleza watu umuhimu wa mechi, na tunashukuru imepenya katika kila masikio ya mpenda mpira na Mtanzania. War in Dar, Wida, Wida, Wida. Jana nilikuwa kuna kiongozi mmoja rafiki yangu wa timu pinzani alikuwa amenipigia simu. Sasa bwana, hii Wida maana yake nini? Nikamwambia hapo ndipo nilipopataka. Kwamba hata wewe umesikia hilo. Hii ndio mimi nataka sasa. Kwamba kila Mtanzania ajue nini Wida. Kila mtu kishajua. Na ukishafika maana yake hapo ushafikisha lile jambo kwenye marketing, ushalifikisha kwenye climax. Na ndio ukubwa wa Simba huo. Kwamba jambo letu tukilitaka linafika pale juu kabisa. Haijalishi wewe mwananchi au mzalendo au mfugaji au msukuma au mpiga tarumbeta, ili mradi wewe ni mtu, Simba ndiyo klabu yako ya nchi hii. Na records zinasema hivyo. Tuna record ambayo amazing record katika nchi hii. Na hiki kizazi cha kina Chama, cha kina Boko, cha kina Aishi, Jumatano kina nafasi ya kwenda kuweka rekodi mpya katika nchi hii. Kitakuwa ndio generation ya kwanza ya wachezaji ambayo itafuzu mara mbili kuingia group stage. Hajafanya hivyo Kompyuta Sunday Manara, wala Kibadeni, wala Marehemu Gibson Sembuli, wala Luwali, wala Idipazi, wala Malota, wala Mogela. Toka uhuru, hiki ndio kitakuwa kizazi cha kwanza. Kwa hiyo Aishi na wenzio, Boko na wachezaji wenzio, mnakwenda kuwa generation ya kwanza kufuzu mara mbili group stage ya Champions League ya Africa. Rekodi ambayo itakaa milele na milele. Hata kama wengine watakuja kuiweka, nyinyi ndiyo mtakuwa generation ya kwanza. Wengine watafata tu, wataiga tu. Lakini hii ni kama back to back fulani hivi, ukiangalia namba za mwaka na mabadiliko ya kimsimu. Sisi watu wa philosophy za hesabu naiweka kama back to back. Guys, why Mtanzania ambaye klabu yako inashiriki Premier League uone kwamba hii haina maana? Achana na ushabiki wetu tuliozoea kusimangana simangana, lakini angalia chances, kwa sababu ngoja nikwambie, juzi nilisema Azam, guys, hakuna namna ya Simba kukosa ubingwa wa Tanzania msimu huu. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo wewe unapojitia kiherehere cha kutaka Simba itolewe, tutachukua tena ubingwa. Kwa mwakani ndege za ladies and gentlemen zile kubwa, Ethiopia Airlines, Kenya Airways, Air Tanzania ile ya rafiki yangu Matindi, sijui Gulf Air, sijui Emirates, sijui nani nani, Nigerian Airways, zote zile utakuwa unaziona kodi zinapita tu juu angani unaangalia. Tuombee shekhe. Kama huwezi kuombea, kaa nyumbani, wacha kupita pita hotelini kwa Zimbabwe kupeleka peleka vineno, haikusaidii. Sasa sisi tutashinda kesho kutwa inshallah. Alafu sura yako utaiweka wapi? Utabaki sura ndogo kama vile kwenye kipiritoni hivi. Itakusaidia nini brothers? Tukae nyumbani, huwezi kuomba, basi kaa kimya. Huwezi kukaa kimya, jifunike gubi gubi wakati tunacheza. Sasa sisi saa moja jioni tutakuwa tushakwenda group stage. Hiari ni yako. Hiari ni yako. Unachagua mwakani kuendelea kupanda kimbinyiko na Saibaba au unachagua kupanda ndege kubwa. Hiari ni yako. Hiari ni yako.